السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الألوهية والعبودية. يقف الإنسان على بابه ويلوذ برحابه، وإذا نظر حواليه وجد نفسه مجردا عن كل أسباب الخلاص والنصر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ودربه وصف أقدامهم على طريقه إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. يقول سبحانه وتعالى: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا ألم تكن
قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما. أيها الأحباب، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون بقوله تعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni kama vile ambavyo ninapoiasa nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufaulu kwetu sisi sote kunategemea uchamungu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani umekuwa mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umefata amri zake na ukaacha makatazo yake yote, kama vile ambavyo alikukataza Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Tazungumzia ziada ya daraja ambazo anaongezewa yule ambaye mwenye kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu katika kila namna, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila aina za watu amejalia watu na pepo zao. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika hadithi kwamba inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika katika pepo kuna mlango unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu as-saimun, wataingia katika mlango huo wale wenye kufunga. Katweni vizuri taratibu taratibu. Mlango wa Rayyan wanaingia wale wenye kufunga. Haina maana hapa waliokusudiwa kwamba ni wale ambao wanafunga kila mwaka Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ile ni ibada maalum, ina muda maalum. Sawa, Ramadhani ni ibada maalum, mwezi wa Ramadhani kuna muda maalum, nje muda huu hawezi nini, hawezi kuita Ramadhani. Lakini kasema, kwa nini amesema saimuna, wenye kufunga? Kwa sababu katika kila mwezi ukichukua kila wiki kuna siku mbili za kufunga, Jumatatu na Alhamis. Ukichukua ndani ya wiki nne ambazo zipo katika mwezi takriban na siku 8, lakini pia katikati yake kuna masiku meupe matatu, jumla takriban siku kumi na ngapi? 11 katika nini? Katika mwezi mtu anaweza kufunga. Maana yake ni kwamba yule ambaye atakayedumisha maisha yake nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika funga, katika kila funga ya sunna, maana yake huyu mtu anahesabika ni nani? Sawam. Anahesabika ni nani? Sawam, ni mwenye kufunga. Mtu huyu anastahiki kuingia katika nini? Mlango wa Ar-Rayyan. Sio ukiridhika na ibada ambayo ya muda, kwamba hii ni muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha funga, na wewe ukafunga ukatarajia kwamba na mimi nitakuwa miongoni mwa wale wenye nini wanaoitwa watakaoingia katika babu Ar-Rayyan. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kaeka katika, katuelezea katika hadithi mbalimbali kwamba katika pepo kila watu wana pepo zake, wana pepo zao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia malipo ya wale ambao wenye kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi inawezekana wakalingana yule ambaye amepigana katika njia ya Allah na yule ambaye hakupigana katika malipo? Yawezekana watu wawili hawa wakalingana? Abadan, haiwezekani. Wakafanyaje? Wakalingana, kwa sababu kuna mmoja ameweka jitihada zake na nguvu yake, mali yake kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiangalia Allah anasema kutupa wasifu wa waumini, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Hakuna mtu ambaye miongoni mwetu kajiumba mwenyewe ama roho yake kaitengeneza mwenyewe akaitoa yeye mwenyewe kwa hiari yake. Vitu vyote ambavyo sisi tunavitumia ni thamani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pumzi zetu, uhai wetu, mali ambazo Allah amekupatia wewe ni wakala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuzifikisha mali hizo kwa wahusika. Kila kile ambacho tulichokuwa nacho sio cha kwetu, ni miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumekabidhiwa ni amana, tuishi kwa amana hiyo kwa usalama. Ajabu ya kwamba hakuna tunachokimiliki, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho yeye anakimiliki, mimi na wewe hatukimiliki, Anakinunua vile vile. Mimi similiki nafsi yangu, haumiliki nafsi yako, similiki mwili wangu, japo nahisi nina kwangu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ananunua kutoka kwetu sisi kile ambacho yeye amefanyaje, ametupatia. Inna Allah ishtara, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ishtara min almu'minina. Lugha imetumika kana kwamba vile fi'lu madhi, amenunua. Hivi sasa anunui, maana yake fi'lu madhi yadullu ala tawkid, sio kwamba hili kitu kilichopita, yadullu ala tawkidi, kwamba kutilia msisitizo hiki jambo lishafanyika kutoka mwanzo na nyinyi mnapita mule mule. Ni sawa sawa funga ilivyokuja, kutiba alaykum siyamu, mmeandikiwa kama walivyoandikiwa. Maana yake kulishaandikwa tayari, nyinyi mmepita nini? Mapito yale yale waliopita ummati zilizopita kabla yenu. Inna Allaha, hakika ya Allah, ishtara, ananunua, amenunua na ananunua na ataendelea kununua, minal mu'minina, ananunua kwa waumini, anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, kwa ili tu Allah apatie nini? Pepo. Kila kitu ni cha kwake, lakini pia muda huo huo anakinunua kutoka kwetu ili atupatie nini? Atupatie pepo na radhi zake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Namna gani Allah ananunua? Mtu amefariki kwenye kitanda chake, amefariki akiwa wapi? Katika sinema, katika mziki, katika chochote? Allah anaweka wazi wapi anapofanya biashara na nafsi za watu na mali zao. Ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sababu ni ipi Allah kununua? Yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaktuluna, wao wanaua, wayuktalun, na wanauawa. Fayaktulun wayuktalun, katika vita wao wanaua na wao wanafanyaje? Wanauawa. Ahadi hii ya Allah kununua nafsi za hawa waliokufa katika njia yake, ahadi hii mawjudun fi Taurati wal Injili wal Quran. Biashara hii Allah subhanahu wa ta'ala hajafanya na waumini wa sasa, sio sisi Waislamu wa zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Allah ameanza kufanya biashara hii na watu wa Musa alayhi salam, watu wa Isa alayhi salam, wale ambao walioshika nini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Tunaweza tukazungumza watu wa Musa ni wakina nani? Watu Allah alifanya biashara na wakina nani? Wakati kila eneo ukiangalia kwenye Qur'ani wanaelezea watu wa Musa walikuwa ni wazee wa maswali yasiyoeleweka, walikuwa nini? Majeuri kwa lugha nyepesi, walikuwa nini? Jeuri kweli kweli. Ya Musa ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, wazee wa maswali yasiyoeleweka, maswali ambayo hayana ulazima, wenye kujiletea wenyewe vikwazo, hali ya kuwa jambo ni nini? Jepesi. Lakini Allah hakusema fi Taurati walikuwa Taurati ni wakina nani? Maana yake walikuwa Taurati miongoni watu ambao walikuwa kitabu, tukizungumza ahlul kitabu, yani maana nani? Manasara, Mayahudi na Manasara. Japo Uyahudi kama Uyahudi hapana, kwa mashaka kwamba sio dini. Uyahudi sio dini. Naweza nikasema Yahudi ni kama ni makabila na kama makabila mengineyo ya zama hizo. Mfano mzuri ambao waliofuata Taurati na Injili, chukua Ashabul Kahf. Ashabu, inawezekana tukawa tunasoma Ashabul Kahf kweli, watu wale watu saba, ilikuwaje vijana? Vijana wale walikuwa ni wa zama gani? Ni zamani Isa alayhi salam. Zama za nani? Sayyidina Isa alayhi salam. Ahlul Injil, watu wa nini? Wa Injili na Taurati. Sababu kati ya Musa na Isa hakuna umbali mrefu sana wa mwingiliano kati yao katika maeneo ya utume, katika maeneo nini ya utume hawana umbali, kana kwamba Musa amempatia kijiti nani? Isa alayhi salam, katika eneo lile lile ambalo yeye Musa alayhi salam alilokuwepo.
Ashabul Kahfi vijana kwa imani zao waliamua kufanyaje? Kukimbia waje nini? Kunusuru nini? Dini zao. Kwa maana wameona sisi hatuna ubavu wa kupigana nini na kiongozi. Sasa cha kufanya ni nini? Kama Allah anavyosema, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qalu faqalu idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha fahuwa afdal jihad, afdal jihad. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdal jihad ni kusema kweli nani? Inda sultanin jair. Na wao mbele ya yule kiongozi anayejiita Mungu ambaye alifaradhisha kwa kila mmoja ili aonekane ni mtiifu, aende akasujudu katika nini mbele yake. Ambia idh qamu faqalu, waliposimama na wakusema rabbuna rabbus samawati wal ardh, mola wetu sisi ni yule muumba mbingu na nini na ardhi, lan nad'u min dunihi ilaha, hatuwezi kumuomba yoyote kinyume naye, kumfanya ndio Mungu. Wakaondoka. Hawa hawawezi kufanana na mimi na wewe ambao inawezekana tukapaka mafuta katika maeneo ambayo hayakuhitaji kupaka nini, kupaka mafuta kwa ajili ya kufanya ya kumridhisha yule ambaye tunahisi ana mamlaka juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya, ahadi hii ipo fi Taurati wal Injili wal Quran, wa man awfa biahdihi min Allah. Kana kwamba Mungu anatuuliza swali ambalo tunaja ya kujibiwa, nani ambaye ni mtekelezaji wa ahadi zake kuliko Allah? Yupo? Ikiwa hakuna, fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bihi, basi peaneni biashara njema kwa biashara ambayo mmefanya nani, kwa biashara yenu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhalika huwa alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Ndugu zangu katika imani, nalizungumzia hili kwa sababu ulimwengu hasa wa Kiislamu tunapita katika mengi, tunapita katika mengi ambayo mengineyo tuna mashaka nayo. Kwa nini fulani kafanya vile? Kwa nini fulani anafanya hivi? Kwa nini huyu? Kila mmoja yupo sifa yake katika jamii haijulikani, na wengine huenda hatufahamu asili ya matukio yenyewe ni kitu gani. Inapelekea kila mmoja kutafsiri la kwake, kila shekhe kuzungumza la kwake. Lakini tukirudi katika Qur'ani, mengine yote inshallah tutayafahamu taratibu taratibu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema katika hadithi ambayo kaipokea Abu Hurairah radhiallahu anhu, ipo katika Sahih Bukhari. Mtume anasema man amana billahi wa birasulihi, man amana billahi wa birasulihi wa aqama as-salata wa sama ramadhana kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu al-janna. Nataka twende taratibu ili kufanya muunganiko, hao mwingine atakaokuja atakuja ndani yake inshallah. Mtume anasema man amana billahi, yeyote yule ambaye atakayekuwa amemwamini Allah wa birasulihi, na mtume wake, yani bil aqdi, upande wa nini? Aqida, kwamba huyo anamwamini Allah na mtume wake. Kisha akaja janibu ibadati, wa aqama salata wa sama Ramadhan, na akasimamisha swala. Sema kusimamisha swala mzaoni ni maudhui ambayo tunaizungumza sana, sio kutekeleza ibada ya swala kwa muda wako na mengineyo. Iqama yani dawamuha, kama Allah anavyosema walladhina hum, katika sifa za waumini, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao katika swala zao nini? Hifadhi. Hifadhi yani dawamuha, kuhifadhi swala yani kudumu ndani ya swala, swala ambayo ndani yake itakuwa ina khushu', inakuwa na nini? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, yani hivi vidogo vidogo vya khushu'i, khudhu'i, tadhallul amama Allah, kuwa na khashia, yani kuwa na hofu, kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vote haya yote ni masharti ambayo ya kufanya wewe wakati uko katika swala yako uwe sawa sawa, uwe imara.
Kwa sababu kwa nini imezungumzwa swala? Swala kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wajulat aini qurratu aini fi salah, utulizo langu utulivu wangu wote uko kwenye nini? Katika swala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawaasa waumini katika Qur'ani, katika sura al-Baqara anasema wasta'inu bisabri was-salah, wasta'inu bisabri was-salah, jisaidieni katika mambo yenu yote, katika shida zenu, katika karaha zenu, tabu, jisaidieni bisabri, kwa kufanyaje? Kwa kusubiri, was-sala, na kufanyaje? Kusali. Maana yake sala yatadhamanu kullu dua, sala inakusanya dua za aina zote. Na Mtume anatuambia vile vile katika sala Allah yuko karibu zaidi nani? Aqrabu ma yakunu al-abdu ma rabbih wa huwa sajid. Mja wa Allah, Allah anakuwa karibu zaidi na mja wake aliye katika nini? Katika sijda. Maana yake sala min al-Fatiha, ukianza al-Fatiha nzima dua, kisha mwenyewe una uhuru kila sehemu utakapokuwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu swala inakudirect wewe moja kwa moja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuhitajia kwa aina yoyote nyingine ya muunganiko kati yako na Allah zaidi ya swala. Na ndio maana Allah anatuasa vile vile, wasta'inu, jisaidieni katika mambo yenu yote, bisabri, kwa lile janga lilokuteni uweni na subira kwanza, kisha nini? Wasala, kisha fanyeni dua katika swala, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innaha lakabira, sabri, sabru wa sala. Kama mtu jambo likukute ukasubiria na ukaswali, innaha lakabira, ni jambo kubwa, sio dogo. Yaani uwezo kuambiwa umefiwa na ndugu yako fulani, ukasema qadara Allahu ma shaa faala, kisha ukakhaira kamili kumwomba Allah amkubalie kifo chake, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa nani? Kwa wale ambao wenye nini? Wenye khushu'i, wenye utulivu wa nini? Wa nafsi zao, utulivu wa roho zao. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanayakini ya kweli katika mioyo zao kwamba wao watakutana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na yakini unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, msiba utakaokupata, janga utakaolokupata, chochote kile, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusubiri na kuswali kwako wewe ni jepesi. Kinyume na hivyo, laweza kutoka mdomoni kwako lolote litakalosemwa, kama mengine tunayashuhudia mbele nani katika jamii zetu. Kisha vile vile Mtume akasema wasama Ramadhan, na akafunga Ramadhan. Hapa inawezekana iman, kisha imanu billah, kisha imanu birasulihi, baada ya hapo swala, kisha ikaja funga. Kwa nini hija haijasemwa? Kwa nini zaka haijafanyaje? Haijasemwa? Ni kwa sababu ibada mbili hizi tikrar. Ibada ni nini? Hizi ibada mbili ya funga na nini na swala ni zenye kujirejea rejea wakati wote. Zaka itakuhitajia uwe na mali, kama hauna mali hauna nini, hauwezi toa zaka. Hija itakuhitajia uwe na nini, uwe na mali, kama hauna mali hauwezi kwenda nini, hija. Lakini je, swala inahitaji uwe na mali? Swala inahitaji mwili wako, utayari wako wa kimwili na kinafsi na kiroho, ufanyeje kuelekea nini swala? Funga inahitaji mali, inahitaji nguvu ya nini, ya mwili wako kustahimili nini, kustahimili ile funga. Ama vinginevyo vinahitaji, vina vitu viwili viwili, vina nafsi na nini, mali, nafsi wa mali. Na ndio maana ni nguzo amali, lakini zina watu nani? Zina watu maalum. Ni nguzo za vitendo, lakini zina watu nani? Maalum. Kama wewe haujakamilisha masharti hayo, huwezi kufanyaje ukawa miongoni mwa hao, isipokuwa tu utaingia labda katika sadaka ambazo wewe unazo mfukoni kwako, ukafanyaje, ukatoa. Mtume anasema mwenye kumwamini Allah na mtume wake akasimamisha sala na akafunga, kana haqqan ala Allah, yani Allah anajibisha yeye mwenyewe, ni haki, ni wajibu wa Allah an yudkhilahu aljanna, kumuingiza nani? Kumuingiza peponi. Sehemu hapa tunafahamu kwanza cha ya kwamba tukishikamana na sala zetu sawa sawa, tukashikamana na funga zetu Sawa sawa, ni wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na huruma yake kutuingiza wapi? Peponi, maadamu tumedumu katika nini? Swala na nini? Na funga. Kisha akaendelea mbele kipengele kilichofuatia, huyo mtu ambaye amefunga na kuswali akamwamini Allah na mtume wake akafunga na kuswali, jahada fi sabilillahi au jalasa fi ardhihi allati wulida fiha. Hapa ndio mlango tunaoenda katika jihadi. Tunakusudia jihadi, sina maudhui hasa ya jihadi zaidi, lakini kwa kuna sehemu ya kuongeza daraja yake tunatofautiana. Huyu mtu ambaye kamwamini Allah na mtume wake akafunga na akaswali, jahada, akapigana jihadi, au jalasa fi ardhihi, au akakaa katika nini, ardhi yake, allati ulida fiha, ambayo amezaliwa ndani yake, kana ala haqqan ala Allahi an yudkhilahu aljanna. Haijalishi umepigana jihadi, umepigana katika njia ya Allah ama hujafanyaje, haujapigana. Nafahamiana kwenye hili kwanza? Yani umepigana jihadi ama haukupigana, lakini wewe tu imani yako kaiweka sawa sawa ya Allah na mtume wake, ukafunga funga zako vizuri, ukaswali swala zako vizuri. Kwa hiyo vitu vitatu viwili, kwa imani na swala na funga, ukizifanya sawa sawa, hata kama haujapigana jihadi, ukabaki nyumbani kwako ukafanya ibada zako sawa sawa, kana ala Allahi an yudkhilahu aljanna, Allah juu wajibu wa Allah kukuingiza peponi. Haina maana kwamba jihadi sio fardhi. Masahaba waliokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakapata shauku ya kuwatangazia watu, faqalu, wakasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume Allah, afala nubashiru nnasa, kwa nini siwabashiria watu jamani? Dini nyepesi, dini nyepesi. Haina maana kwa dini nzito, dini uhalisia wake dini nyepesi. Dini yoso Mtume akasema mwenyewe dini nini nyepesi. Masahaba walikuwa kwenye akili zao kwamba kumbe tukiswali ukafunga ukamwamini Allah na mtume wake, pepo ni nini inapatikana. Kwa mtume tusiwaambia watu kwamba bwana upesi upo kuingia peponi. Qal, mtume akasema inna fil jannati mi'ata daraja. Sasa hapa anakuambia kwamba ukiwaambia watu watakuwa ni wazembe, watakuwa wataridhika na vile vidogo, wakaacha nini? Wakaacha nini? Vikubwa. Mmoja si binadamu ukipata kidogo, mnomo wa kimaisha yetu kidunia, kwa ukipata kidogo na kufanyaje? Kiongezeke. Na mtume anaambia ukiwaambia hivyo wao wanasema bana, inatosha hii tu, inafanyaje? Inatosha. Haina haja kuwaambia, waacheni. Kwa nini? Inna fil jannati mi'ata daraja a'addaha Allahu lilmujahidina fi sabilillah, hakika katika pepo kuna daraja 100 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala a'addaha, ameziandaa lilmujahidina fi sabilillah, kwa wale wenye kupigana jihadi kwa njia nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwaambia hizi zingine nani anazichukua nani hizi? Maana uache fadhila hiyo pale pale. Ma baina darajataini, kati daraja moja mpaka daraja nyingine, ma baina samai wal ardi, ni umbali wa mbingu na nini na ardhi. Yani hii haya ni malipo sio ya mtu, ya watu wote. Kila mmoja kwenye hizo daraja 100 atakazopewa ambaye akapigana jihadi, daraja moja mpaka daraja nyingine, sasa ukubwa nini wa mbingu na nini na ardhi. Yani ukichukua mahesabu ya kiakili nakwambia wewe una yani hesabu haifanyaje bado, yani hesabu ya mwisho haiji. Hii pepo iko vipi, inakuwa kuwaje? Hayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha sa'altumullaha, Mtume amaliza kusema fa idha sa'altumullaha, basi pale ambapo mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fasaluhu alfirdaus, muombeni nini? Firdaus. Fa innahu awsat aljanna wa a'la aljanna, yeye hii ni pepo awsat, yani a'la, pepo iliyokuwa bora zaidi, wa a'la aljanna, Na ndio pepo ambayo iko juu zaidi. Arahu fawqahu arshur rahmani, juu yake inafanya nini? Arshur rahmani. Wa minhu, yani wa min firdausi al-a'la tufajjaru anharu janna, ndipo yanapo nini? Inapotolewa mito yote ya nini? Ya peponi. Yani ukisoma Suratul Insan na kusema mwisho ibadullahi yufajirunaha tafjira, yani Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua pepo kwa muumini ambaye kaingia peponi, kana kwamba yeye ndiye anafanya ile kazi ya kufanyaje, sio yenyewe mtu anatoka, yeye ndo anaomba amri kufanyaje, kwa kulipuka mtu afanyaje, uanze kutoa vitu vyake, kana kwamba amri ya kuifanyia ile pepo ifanye kazi kwa nani? Ipo kwa mwanadamu, kwa yule mja mwenyewe, sio kwamba ni jambo la nini la kufanyika. Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira, yani wewe jambo la kufanya ile chemchemu itoke ni jambo la kwako wewe, kwamba unapotoa amri kuwa inafanyaje, hufanyika vile unavyotaka wewe. Kupitia hadithi hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nisa, ili kwa kuyathibitisha haya na mengineyo, Allah anasema la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar wal mujahidin fi sabilillah. La yastawi alqa'iduna minal mu'minin ghayru ulil darar wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Haya ilivyokuja haikuja kueleza kabla ya kuja hadithi. Aya yenyewe imekuja na vipengele vyake. La yastawi alqa'iduna, hawawi sawa, hawafanani. Alqa'iduna, wale waliokaa, maana yake wameambiwa infiru khifafan wa thiqala, tokeni khifafan, kwa wepesi, wa thiqala, na uzito, wajahidu biamwalihim wa anfusihim. Hawezi kufanana yule ambaye aliyetoka na alifanyaje, aliyekaa. Na Allah anasema la yastawi alqa'iduna, hawafanani wale waliokaa, minal mu'minina, miongoni mwa waumini, ghairu uli dharar, sio kwa wale wenye dharar, wenye madhara, yani wenye udhuru. Yani kana kwamba Allah anasema kama hauna udhuru na ukakaa haukwenda kwenye jihadi, wewe tofauti na yule ambaye mwenye udhuru ambao umemfanya yeye hawezi kufanyaje kuenda, huyu atahesabika ni nini? Muhusika, malipo ya jihadi atayapata, lakini wewe ambaye umekaa hauwezi kulingana na yule ambaye hajafanyaje, aliyetoka, maadamu hauna nini, hauna udhuru. Watu wameenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala bi amwalihim wa anfusihim. Tumezungumza mwanzo, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Allah amewafadhilisha, Allah amewafanya kuwa ni bora wale wenye kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi zao, kwa mali zao na nafsi zao, ala alqa'idina, dhidi ya wale waliofanyaje, waliokaa daraja. Na daraja hizi tunazipata kwenye nini jamani? Daraja hizi ambazo Allah amesema kwa ujumla tunazipata kwenye nini? Kwenye hadithi. Kwenye nini? Hadithi, kwamba Allah amefanyaje? Mtume anasemaje? Kwamba Allah anasema inna fil jannati mi'ata daraja. Hapa imekuja daraja, haikuja kwa idadi, haikuja kwa nini? Kwa idadi. Lakini kule tunaomba nini? Daraja ngapi? Daraja 100. Fadala Allahu almujahidina, Allah amewafadhilisha, amewafanya kuwa ni bora wale wapiganaji katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao kuliko waliokaa, darajatan wa kullan, kwa yoyote yale. Wa'ada Allahu alhusna. Wa fadala Allahu almujahidina ala alqa'idina, na Allah amewafadhilisha wale wapigana jihadi kwa waliokaa na ajran adhima, na ujira mkubwa, darajatin minhu, kwanza wao wana daraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa maghfiratan, na msamaha, wa rahma, kwa kuwa tu walienda kufanyaje kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye anawapatia hawa watu maghfira, msamaha, anawapa nini? Huruma.
Na nini? Darajatun fil janna, na daraja mbalimbali katika nini? Katika pepo. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ghafuran rahima, ni mwingi wa msamaha, mwingi wenye huruma. Kichukua hadithi inamaanisha kwamba mimi na wewe ambao hatuko katika hadithi ambazo watu wanapigana, tusipoenda kupigana tukadina hizi ibada za sawa, pepo yetu iko wapi? Pepo iko pale pale, isipokuwa kutakuwa kuna utofauti kati yako mimi na wewe, kati ya sisi wenyewe na wao ambao wako katika nini, katika harakati za kufanyaje, za kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa kuna nini, kuna utofauti. Lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, hii ni masala ambayo inawezekana haina mnasaba sana, lakini ni matukio ambayo yatokea fi bidayati al-Islam, mwanzo wa Uislamu. Allah anasema innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hakika wale ambao Allah anachukua roho zao, tawaffahum almalaika, malaika wanafanyaje? Wanawafisha, maana wanachukua nini? Roho zao. Dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wao wenyewe wamedhulumu nini? Nafsi zao. Qalu fima kuntum, wakati malaika wapo katika jambo lao wanawauliza fima kuntum, mlikuwa mna jambo gani? Mlikuwa na nini limekushughulisheni? Wakajibu, hii masala tutaweka sawa. Qalu kunna mustad'afina fil ard, wakasema sisi tulikuwa ni madhaifu wapi? Duniani. Wakaulizwa, qalu, malaika wakasema alam takun ardullahi wasi'a, hivi haijawa ardhi ya Allah ni nini? Ni pana. Fatuhajiru fiha, mkahama katika ardhi hiyo ya Allah. Faulaika, hao mawahum jahannam, mwisho wao ni wapi? Motoni. Wasaat masir, na hayo ni mafikio nini? Mafikio huwa mabaya zaidi. Hii masala inaunganika katika vita vya Uhud, vita vya Uhud na vita vya Badr, vita vya nini? Badr, Badr al-Kubra, vita vya Badr. Inawezekana katika tarehe havijaandikwa sana. Wakati watu Mtume sasa yuko Makka, wakati Mtume sasa yuko wapi? Yuko Makka, watu wengi waliingia katika Uislamu, waliingia katika nini? Uislamu. Hajara man hajar, alihama aliyehama, na wengine hawakufanyaje? Hawakuhama. Alikuwa ni nani? Ni Waislamu. Kuna waliohama kuelekea Madina na wengine hawakuhama kuelekea wapi? Madina, lakini walibaki kwa nani? Waislamu walibaki wapi? Makka. Walipokuja mnada wa Abu Sufyan, taarifa yake waletea Makuraishi kwamba Muhammad anafanyaje? Atazuia mzigo wenu, njooni mchukue nini, mwisaidie mpate mali zenu. Lakini baada ya hapo akabadilisha njia, akapita njia nyingine, akafika wapi? Akafika Makka. Na wao wakaendelea safari yao mpaka kupigana katika vita vya Badr. Miongoni mwa watu ambao waliokwenda katika vita vya Badr kwa kulazimishwa ni wale ambao walikuwa wamesilimu wakabakia wapi? Walibaki wapi? Makka. Ni Muislamu lakini kafanyaje? Kalazimishwa, wala hakuangalia wewe ni Muislamu sio Muislamu. Inawezekana wengine hawamjui kama nani Muislamu. Jamani, vijana wote mnahitajika kufanyaje? Tukapigania mali zetu. Kwa hiyo watu wakafanyaje? Kwenye ule mkumbo watu 1000 waliokwenda katika vita vya Badr, miongoni mwao walikuwa nani? Waislamu. Waliobakia wapi? Waliobakia Makka. Maanake watu wa Madina wanajua watu wa Makka Waislamu ni wakina nani? Wanawafahamu? Maanake ni kwamba watu wa Madina wanawafahamu waliohama, hawafahamu waliofanyaje, ambao hawakuhama. Namba ya zaidi hawajahama, kisha wamekuja jeshi la nani? La makafiri. Hawa miongoni mwao walipokuwa katika vita inaanza kuanza, wakasema sisi ni Waislamu, inabidi tutafute namna, njia yoyote ile ya kwenda kwa upande wa nani? Wa Waislamu kupigana nani? Na makafiri na maadui, makafiri wa Makka, Makuraishi. Wakati unafanya mchakato wa kuhama, vijana wa Kiansari hawajui wakina nani na nini wanafanyaje, Wanaingia upande wa pili, tunafanyaje? Wanatuzunguka, wanafanyaje? Wanatuzunguka, wakawaua. Wakafanyaje? Huu mjadala ulikuwa wa aya inayozungumza, mjadala huu ulikuwa ni kati ya malaika wakati wa nini? Wa tukio hili, ya ndani ya tukio. Anauliza, fima kuntum, mlikuwa mna shida gani? Haya hizo tunazungumza za hijra. Kuna hijra sawa? Fima kuntum, huko mlikuwa mna issue gani? Yaani mna jambo gani linalowashughulisha mkishinda kufanyaje? Kuhama. Qalu kunna mustad'afina. Anaulizwa, alam takun ardullahi wasi'a? Watu wamehama wameondoka. Mpaka mzee mwingine alikuwa hana uwezo kufanyaje? Wa kuenda yeye mwenyewe, akakodi watu ambebe begani, afanyaje? Ahamishe kwenda Madina. Kwa nini nyinyi hamkuhama? Sema alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum. Ukiangalia walikuwa ni Waislamu, lakini hukima bainahuma annahum kuffar, faulaika hao ma'wahum jahannam, mafikio yao ni motoni, wasaat masira. Kwa sababu gani? Qaddamu almasalih ala almabadi. Sikana jambo gani? Wale kupigana katika jeshi la wasiokuwa nani? Waislamu dhidi ya nani? Ya Waislamu. Wanaambiwa nyinyi faulaika ma'wahum jahannam, mwishoni motoni, wasaat masira. Kwa nini? Kwa sababu wao qaddamu almasalih, walitanguliza maslahi yao ambayo yako wapi? Makka, ala almabadi, kuliko nini? Vyanzo na msingi ya nini? Ya Kiislamu wapi? Wapi? Madina. Hawakutaka kuenda, wakabakia. Hukumu ya nao nani? Makafiri. Wasaat masira. Kisha Allah anatuambia illa almustad'afina min arrijali wan-nisa'i wal-wildani. Qur'ani katika lugha yake sharia, na Qur'ani ina majibu mengine unaweza kujiuliza hivi nasalimika sisalimiki? Yaani Allah anapokuja hakuja na majibu kamili kamili wazi moja direct kwenye baadhi ya matukio. Anayaacha pendi kwamba mimi nitakufikiria wewe mwenyewe imani yako ikoje. Yaani majibu yangu kulingana na imani yako. Kulingana na nini? Imani yako. Kosa lao hawa ni moja tu. Walipoambia wahame, wakaangalia maslahi yao wapi? Maka. Hawakuhama. Na wengine wakaangalia kwamba mimi nina maslahi mbele, sio wapi? Sio hapa. Suhaib ar-Rumi wal ma'ruf Suhaib, mgonga vyuma. Mtu anafanya kazi gonga vyuma, muunzi kweli kweli, kafanya kazi yake, mali zake. Anaambia bwana, wewe huwezi kufanyaje? Kuenda na mzigo wetu kumnufaisha wewe, kwa kunufaisha ndio nini? Wa Makka wa Madina, tuachie vitu vyetu. Anambia una khiari mbili, uende ama ubaki. Anambia kama nataka hizo pesa kachukueni, nazo kwa sehemu fulani, kwenye kizingiti cha mlango achukueni, niache nifanyaje? Nifuate Muhammad. Yaani mtu kakubali mali yake afanyaje? Na Mtume anasemaje? Rabiha bai'a Suhaib, biashara Suhaib imefanyaje? Imefaulu. Kwa nini? Kwa sababu qaddama mabadi al-Islam ala masalihi dunia. Na hawa kilichowaponza, qaddamu al-masalihi, walitanguliza maslahi yao ala mabadi al-Islam kuliko nini? Misingi ya nini? Ya Kiislamu. Wakahukumiwa duniani hapo hapo wakati ambao roho zinafanyaje? Zinaondoka. Faulaika mawahum jahannam wasaat masira. Kisha Allah anaondoa anasema illa almustad'afina, isipokuwa ambao hawatoingia katika hukumu hii ni wale ambao ni madhaifu kweli kweli. Illa almustad'afina min arrijali, katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto, la yastati'una hila, ambao hawana ujanja wa aina, yani hana ujanja wa aina yoyote tukamfanyia yeye, anaweza kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Hawa kidogo inawezekana hawa wanaingia, lakini anaambia nini? Wala yahtaduna sabila, wala hawezi kuongoza njia nyingine isipokuwa kubakia wapi? Kubakia Makka. Lakini pia Allah anasema faulaika, hawa ambao tumesema hao mustadhafina min arrijal wan-nisa'i wal-wildani, faulaika asa Allahu an ya'fuwa. Tuangalia lugha inatumika. Yaani Allah hajaja kumwambia bwana wewe bwana ulikuwa dhaifu nitakusamea. Faulaika hao asa Allah, huenda Allah an ya'fuwa anhum, akawafanyaje? Akawasamehe kwa sababu hawana nini? Hawana hila wala hawana nguvu yoyote. Huenda ijapo kiuhalisia asa kwa Allah ni hakika, sawa? Lakini asa Wewe unafahamu kwamba kumbe mimi naweza nikasema nina udhuru, lakini udhuru mwenyewe unafanyaje? Unalazimika. Bado kwenye udhuru unafanyaje? Unachunguza udhuru huu sahihi ama sio? Sio sahihi. Faulaika asa Allahu an yafu anhum wa kana Allahu ghafuran rahima. Ikiwa masala yote inataallaq bidini awala na masalihi au na masalihi upande mwingine, ukitanguza lolote katika hayo mawili, basi ujue mojawapo itafanyaje, itakuwa na madhara. Na kwa nini furudha al-jihad? Kwa nini furudha al-jihad? Katika sharia kuna mambo matano, dharuriyat khamsa. Inawezekana tunayafahamu ama hatuyafahamu. Katika sheria ya Uislamu kuna nini? Dharuriyat khamsa. Sema dharuriyati haina maana kwamba ni dharura. Kwenye lugha ya Kiarabu dharuriyati yani yale ambayo ni lazima, sio dharura. Tusafiri dharura ni dharura. Dharuriyati al-khams, mambo matano ya lazima ambayo yanatakiwa kufanyaje? Hifdhi, kuhifadhiwa. Jambo la kwanza hifdhu din. Jambo la kwanza ni nini? Hifdhu dini, kuhifadhi nini? Dini. Furidha al-jihadu lihifdhi din. Jamani, katika matano, jambo la kwanza ni nini? Hifdhu dini, kuhifadhi nini? Dini. Namna gani dini hii inaweza kuhifadhika? Fafuridha al-jihadu lidhalik, jihadi ikafaradhishwa kwa watu ikawa ni lazima, sio faradhi kifaya, faradhu aini, kwa ajili ya kuhifadhi nini? Dini. Kana kwamba Allah anasema ikiwa dini hii itaharibika kwa sababu hamjapigana jihadi, wote mtakuwa nini? Masuluna anhu, wote mtaulizwa kwa nini dini iharibike, hali ya kuwa nyinyi na hii mnaweza kuhifadhi nini? Dini yake. Nafahamika? Jambo la kwanza jamani, nini jamani? Hifdhu dini, kuhifadhi dini. Kwa kuhifadhi hii dini, fafuridha aljihadi. Mtume kama asingeenda kupigana Badr, asingeenda kupigana Uhud, asingepigana Hunain, asingepigana Tabuk, asingepigana Mu'ta, hivi nini kinachokuta Uislamu baada ya hapo? Mimi na wewe tungekuwa Waislamu mpaka sasa? Angalia, chukua picha ya Badri, Mtume anasimama, Allah kashampa ahadi, lakini bado Mtume anafanyaje? Anasimama. Allahumma wa'dak, e Allah, wadi ahadi yako unipatia. Anamwambia ya Allahumma in tuhlika hadhihi isaba lan tu'bad, ikiwa hawa watu 300 hawa wakiangamia katika vita hii, lan tu'bad abada, hauwezi kuabudiwa, kwa sababu khiyaru sahaba fiha, yani kuchukua masahaba wote khiyaruha wale bora, zungumzia khulafa wote wanne walikuwa katika nini? Yani maana hawa watu wakiwa wameondoka au nini, dini imefanyaje? Imeishia hapa. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya maeneo watu wanapigana, sisi tunajua siasa, tunajua kwamba kuna siasa, mambo yameenda yamerudi, lakini kumbe kuna kitu ndani yake tukifanyaje? Hatukifahamu. Si watoto wanapigana Palestina, wanapigana kwa ajili ya nini? Siasa. Hamna pigana nguna, hawapigani siasa. Sawa? Palestina ni maarakatu baina al-aqida, baina al-aqida. Palestina ni vita vya nini? Aqida kwanza, kabla kusema kuna siasa ndani yake, hakuna. Kwanza nini? Dini. Endapo kama itaanguka, basi kwingine kutafanyaje? Kutafuatia. Endapo itaanguka, maana ngome ya kwanza ile ambayo inapambana, lakini ikianguka, basi sisi wenyewe tutakuwa ni mashahidi, ima tukio hayo tunafanyaje? Kunafuatia kwingine kutafanyaje? Kutafuatia baada ya nini? Baada ya hapo. Si kila anapigana basi watu wanapigana kuifanya hii dini irudi katika nini? Katika majidi yake, katika ukubwa wake na utukufu wake. Katika masala hii hifdhu dini. Jambo la pili hifdhu nafsi. Katika mambo ya muhimu sawa? Mambo yale ya muhimu matano ya lazima matano. Jambo la kwanza tumesema nini jamani? Hifdhu dini, kuhifadhi nini? Dini. Jambo la pili hifdhu nafsi, kuhifadhi nini? Nafsi. Yani ukibakia hai wewe, ikiwa lazima ubakie hai ndio bora wenyewe, fakun hai. Hapo ni lugha nimeelewa.
Maana yake ni hivi, ikiwa kuna jambo, hilo jambo haliwezi kwenda mbele isipokuwa uwepo wako wewe unahitajika. Kwa jambo lenyewe kuna mambo mawili, ukawa mkweli ukatangulia, ama ukabaki kuwafundisha watu wakafahamu kweli. Basi katika amri, katika khiari mbili hizi hapa, hifdhu nafsi au la, kuna kufanyaje, kuzungumza ile unafanyaje, na unahitajika kuzungumza. Hapa kaida katika sheria, kaida mbili, al-azmu au ar-rukhs, azima au nini au ruhusa. Ukiamua kwamba mimi na azma, hata kama nikiondoka sawa, fa ahla. Ukichukua ruhusa ni ili niwafundisha hawa jamii, niifundishe jamii ifahamu halisia, basi khudh birrukhsa, hifdhu nafsaka, hifadhi nafsi yako, fa'allim ghayrak, wafundishe nani wengine kile ambacho hawakifanyaje hawakifahamu. Katika masala hii hifdhu nafsi aula. Tunafahamiana kidogo? Sawa? Ndio maana kwenye hifdhu nafsi aya ziko nyingi. Sawa? Yule ambaye ameua naye afanyaje? Au wawe. Wakatabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini. Yani kwa nini hivi vitu vimeandikwa? Kwa sababu ili mtu aone kwamba kwa nini imefuruka kisasi, ili kila mmoja aheshimu nafsi ya nani. Na Allah anasema walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la nini la fasadatil ardh. Lau kusingekuwa dawafi, msukumo wa mtu kwamba kila mmoja kuipigania nafsi yake, basi ardhi ingekuwa nini? Ingeharibika. Kwani wewe hakuna, kila mtu anapambana, mtu huwezi kumua kirahisi, lazima naye afanyaje? Apambanie uhai wake. Ile dafi, ile mtu kupambania uhai wake, sawa, na anakusudia kufanyaje? Kuhifadhi nini? Nafsi yake. Na ndio maana furidha al-qisas, ili kila mmoja aheshimu maisha ya nani? Furidha al-qisas, ili kila mmoja aheshimu maisha ya nani? Ya mwenziwe. Kila mmoja aheshimu maisha ya mwenzie, kwa maana huyu leo akiuliwa mmoja kwa sababu ni dhaifu, mwenye nguvu ndo kamuua, ukasema kwa sababu yeye ni dhaifu, achana naye. Hata huyu atakuwa jeuri, atamuona na mwingine, kisha mwingine, lakini yeye kafanya mauaji na yeye kauawa, yule mwenye nguvu naye atafanyaje? Hapa haijalishi ni nguvu namna gani ulikuwa nayo, ukiwa nao unafanyaje? Unakufa. Kwa kila mmoja anaheshimu nafsi ya nani? Ya mwenzie. Jambo la tatu, hifdhu al-mal. Kuhifadhi nini jamani? Mali. Kuhifadhi mali. Kwa kuhifadhi mali, fahurima al-khumuri, pombe zikaharamishwa. Sababu pombe zisizokula hela. Tujiangalie uhalisia. Pesa zinapotea wapi? Yaani wanaopoteza pesa ndio wanapotezea wapi? Kamari, pombe, si ndio? Tukifika kusanya jamaa zake wote, leo mnakunywa kwa nini? Kwa pesa zangu, si ndio? Eti kama keti saba zinashushwa keti saba, watu wanyoa wawili, keti saba mnafanyaje? Basi. Ni mara mwenyewe mnafanyaje? Hifdhul mal. Lakini pia nenda kinyume nyume. Okay, jambo la nne, hifdhul aqli. Hifdhul mali, jambo la tatu, kiuhali, jambo la tatu hifdhul aqli. Kuhifadhi nini? Akili. Kuhifadhi akili. Akili yako ni mali. Akili unahifadhi vipi? Fahurima, vikaharamishwa vote musakarati, kila chenye kulewa kikafanyaje? Kiharamishwa, sababu vile vinaharibu nini? Vinaharibu kile, vinaharibu nini jamani? Yaani mtu hapa mna pombe, akishakunywa pombe zake akipita hapo, unajua wewe akili anazo. Inawezekana mbele ya mwanawe afanya mambo yaeleweke. Sawa? Mbele ya wanawake afanye kufanya kisichoeleweka. Akiwa ni mwanamke mbele ya wanaume akafanya mambo yafanyaje? Yasiyoeleweka, kwa sababu je, akili yake mwenyewe ipo? Huyo huyo muda ambao pombe ishaondoka tayari anakuwaje? Yaani ukimwambia bwana ulifanya hivi, kwanza anapokusema afanyaje? Kuangalia sana afanyaje? Hakuangalii, kwa sababu akili yake inafanyaje? Imerudi mahali pake. Kuhifadhi akili jambo la tatu. Musakarati vote, kullu muskirin haram, haijalishi pombe kwa aina zake. Maana siku hizi kuna pombe, na kuna siku nilikuwa ndugu yangu mmoja ananiambia kuna pombe inaitwa burudani. Pombe inaitwa burudani, ni burudani, pombe jina ya pombe inaitwa burudani. Na mimi dunia hiyo sijui. Maana sababu kuna ulimwengu, kila mtu ana ulimwengu wake. Ndugu yangu anakaa anaishi Kiswahilini zaidi kuliko mimi. Ameona kutoka burudani bwana. Tena anasimulia kwamba kuna mtu kwenye mapito ya maji, yani maji kipindi cha mvua kilichopita.
Amepiga zake huyo burudani, akaingia kwenye maji, akajua maji madogo, maji ni mengi, akafanyaje? Yakaondoka naye. Sasa akazungumza burudani mara mbili, mimi nimuulize burudani nini? Sijakuelewa. Wewe bwana mkubwa vipi hujui? Burudani bwana watu na pia kuna jina lingine burudani. Almuhimu, yana majina mazuri mashaallah. Watu wametafuta majina mazuri ili kukutia hamasa. Na unahamasika. Unafanya. Unapoteza nini jamani? Akili. Baada hapo unakuwa nani? Unaonekana ni mwehu tu. Mchana una heshima zako, usiku nani? Hauna akili. Kwa imefaradhishwa katika vitu vitano kuhifadhi akili, ikaharamishwa vitu vyote mwenye kufanya mwenye kuleva, kwa sababu vinavyokuleva havilevi ubongo wako, vinalevi nini? Vinaleva akili yako, unaonekana ndani ni mwandazimu wakati mwenye akili zako nini? Timamu. Jambo la nne ni hifdhu nasl, kuhifadhi kizazi, kuhifadhi nasli, kuhifadhi kizazi. Jambo la nne kuhifadhi nini jamani? Nasli, kizazi. Namna gani unaweza kuhifadhi zawadi, kuhifadhi kizazi? Fashuria azawaj, yaani kuhifadhi kizazi maana yake binadamu ili tuendelee, vitu fanyaje? Tuzaliane, si ndio? Tunazaliana vipi? Fashuria azawaj. Na kila jambo limekuwa mashurua yake kwa ulazima wake na umuhimu wake. Fashuria azawaj, ikatiwa sheria zawaji, ndoa kwa ajili ya kufanyaje? Lihifdhi nasli, kuhifadhi kizazi. Fahurima zina lihifdhi an-nasl. Kwenye msemo wa sheria watu maneno mawili, ima hifdhu nasli au hifdhu al-ardh, kuhifadhi heshima. Kuhifadhi heshima. Inawezekana kwamba akasema kizazi watu kuhifadhi kizazi, maana yake ili watu waendelee lazima ndoa ifanyaje? Ili pia vile vile kizazi hiki kiwe kina nasaba sawa sawa. Tuhifadhi nini? Heshima. Tuhifadhi nini? Heshima za nani? Za watu. Fahurima zina. Fahurima azina, ikaharamisha zina, yani huku ika nini? Ikaitwa ndoa, na huku kufanyaje? Fahurima zina, ili heshima ya mtu ibaki vile vile, isionekane kwamba fulani bin fulani, mtoto yule bwana, mtoto wa zina bwana hana maana. Yani unafanya mtu hana uhuru kwa kosa lako wewe, upuuzi umefanya wewe, lakini uhuru anakosa nani? Anakosa yeye, hahusiki kwa lolote. Fahurima zina kwanza vile vile, yani zina ina vitu viwili, mtoto ana amani, familia pia ina nini? Ndio maana hata kipindi cha Mtume sallam kuna kijana wasema, mimi bana mtume yote sawa, mimi niruhusu kufanyaje? Nizini. Anamuuliza kaifa li ummi, ikifanyia hivyo mama yako inakuwaje? Hapana. Dada yako hapana. Sasa wewe ukienda kwa dada mwingine inakuwaje? Yaani kama wewe kwako ufanyaje? Hautaki. Na kama wewe usiokitaka wewe ndio wazee pia wafanyaje? Hawavitaki. Hawafanyaje? Hawavitaki. Maana yake ile heshima ya mtu ibakie, kuonekana kwamba mzazi fulani hajalea mtoto wake vizuri, vikafanyaje? Fa hurima zina, kuhifadhi nini jamani? Heshima za nani? Za watu. Lakini pia fashuria azawaj, ikatiwa lazima ndoa, kufanyaje? Li istimrari nasli, ili kizazi kifanyaje? Kiendelee. Haiwezekani watu wakabaki duniani bila kufanyaje? Bila kuoana. Yani Adam alayhi salam, wa vile Allah alivyo baada ya kuwaumba alayhi salam, ndio akamuumba na nani? Na mama yetu nani? Hawa. Kisha baada ya hapo angewaacha wapo tunatazamana, ingelikuwa na banu insan, banu Adam ingelikuwepo, kizazi cha Adam kilikuwepo, kisingekuwepo, yani bila ndoa. Lakini Allah mwenyewe akafanyaje? Akawakutanisha, ili afanyaje? Kizazi kifanyaje? Kwa fasuri azawaji listimrari baqai linsani, ndoa imetiwa ili kuendelea kubakia kwa nani? Kwa binadamu. Na jambo la mwisho, hifdhul mal, kuhifadhi mali, kuhifadhi mali. Haya mambo matano ndio msingi mkubwa ambayo ni mambo ya lazima, sio khiari, mambo ya nini? Ya lazima. Jambo la kwanza ni hifdhu dini, jambo la pili hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi, jambo la tatu hifdhu al-aqli, kuhifadhi akili, jambo la nne hifdhu al-ardhi au an-nasli, kuhifadhi kizazi au nini, heshima. Jambo la tano hifdhu al-mal. Na ndio maana kwenye mali kuna masala siku ya kiyama, jambo la nini? La mali. Ha? Katika maswali manne ya kiyama, jambo la nne, swali la mwisho ni nini? Ni mali. Wa an malihi min aina iktasab wa fima anfaq. Yani unaulizwa mali yako aina iktasab, umeichuma chumaje?
Umeipata pataje? Wa fima anfaq, na wapi umefanyaje? Umeitumia. Kuna maswali mawili katika jambo moja. Uliipata vipi? Kwa njia halali ama haramu? Lakini pia matumizi yake ulitumia katika nini? Matumizi ya namna gani? Maswali hayo yapo. Kwa hiyo lazima tuhifadhi nini jamani? Mali. Tuhifadhi nini? Mali. Hifadhi vitu vyote hivi, utakuwa umesimamisha dharuriyat al-khamsa, na hapo utaifanya dini kwa imefanyaje? Imesimama sawa sawa, ipo imara. Pakihitajika tadhhiya kwamba hapa lazima kujitoa ili watu wafahamu dunia kipi kinachoendelea, falazima aula. Ama ikihitaji jambo watu hawalifahamu, wanahitaji kusoma, fa rukhsa au la. Allahu a'lam. Niishi hapa kwa hivi leo, inawezekana tuishi hapa kwa inshallah kwa leo, yule ambaye msali mwingineyo inshallah. Karibu.